Nyinyi mnapenda wake za watu, si ndio?
Kwani kuna nini kinachoendelea?
Nyie.
Wa mtoto, yaani wewe tangia lini kwanza ukapenda mishangazi? Tangia lini?
Sikia, sikia. Sikia, wewe mke wangu.
Wa, sikia. Eh?
Mke wangu.
Wewe mke wako.
Mkeo?
Napaka mafuta. Si unajua ninavyokupenda mwenzangu. Wewe ndo mai wangu, my queen kwenye moyo wangu. Penda wewe. Penda kama hata dunia nzima ni wajua.
Ah, mwanangu wewe acha tu mwanangu. Ah, wewe acha tu.
Unipatiaga sasa.
Kuna mtoto anamtaka, mimi nimemwona yule pale mbele, nimemwona yule mshangazi.
Ehe.
Sasa sikiza.
Sasa nasikia. Eh.
Mimi naenda kukutolea yule mtoto, wewe ishi na yule mshangazi.
Eh.
Unasema hey, yule si yule pale dogo, si unamuona yule pale?
Ah, yule janja unamtoa. Wewe una akili wewe, mtu wa creativity unajua wewe. Unasikia? Yule dogo mtoe akacheze.
Akili nyingi hapa.
Unasikia?
Wewe ufanye kazi yako.
Uhakika tuondoke.
Usiniangushe sasa.
Ih?
Uchelewi na wewe.
Nitakudondoshaje wakati miguu na wewe bwana, acha ujinga tuondoke. Sisi tusalimie au tusisalimie?
Ah, haina haja. Oa mdogo wangu.
Ah, acha ujinga.
Oa, njoo, njoo, njoo mara moja tuongee kidogo. Njoo, njoo, njoo mara moja tuongee. Njoo basi na wewe mdogo wetu vipi mbona?
Wa mzingatie wewe au sio?
Eh, huyu mapema tu.
Mambo. Mzima.
Niko
Wewe ni mdogo wako? Sasa sikia basi. Fanya hivi basi ndugu yangu, mimi nakupenda. Nakupenda mimi moyo wangu wenyewe.
mpenzi wangu huyo.
Nini? Ah. Wewe acha ujinga. Hebu kwa serious sana nini? Mtoto mdogo yule pale wewe.
Sasa ana udogo gani?
Eh?
Ana udogo gani?
Sasa ni mtoto mdogo kabisa maskini ya Mungu anasoma mwenyewe mtoto wa watu kavaa maswali yake ya menkwa sijui yule pale eh. Serious.
Kwani anasoma kwani yeye hawezi? Ah.
Hii utapata kesi wewe ya ubakaji wewe.
Kiza sasa mdogo wangu tupangilie misondo. Mimi hapa na kipengele kimoja. Yule rafiki yangu achana naye. Mimi nataka kuanza hapo dukani hapo kunichukulia Master SM. Kuna issue kuna nataka mimi niweke sawa.
Sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza.
So nisikie kwanza.
Unajua mpaka nimetoka pale na kusikiza hapo juu ya kuheshimu. Sikia mjomba, mimi nimetoka pale mpaka kuja hapa mimi nakuheshimu.
Sasa mbona nikatalia?
Sasa mbona unamtuma nani sasa?
Si wewe hapo mdogo wangu?
Alafu wewe
Wako. Sasa sikia basi. Fanya hivi basi ndugu yangu, mimi nakupenda.
hebu kwanza chana chana mjomba.
Wewe. Wewe. Mdogo tulipo.
Wewe dogo vipi tena?
Anaharibu mishe, anaharibu mishe, anaharibu mishe.
Vipi kwanza? Vipi kwanza?
Acha ujinga sikia.
Vipi kwanza? Wewe mjua nani?
Huyu.
Mimi namshangaa huyu.
Wewe unapenda wake za watu. Unapenda wake za watu.
Wewe mke wako.
Unapenda za nyinyi mnapenda wake za watu, si ndio?
Kwani kuna nini kinachoendelea?
Nyie.
Wa mtoto, yaani wewe tangia lini ukapenda mishangazi? Tangia lini?
Sikia, sikia. Sikia wewe mke wangu.
Wa sikia. Eh?
Mke wangu.
Wewe mke wako.
Mkeo?
Napaka mafuta. Mke wangu.
Uzuri wa mke wangu tutauona siku ya harusi ya ndoa.
Hapa kwa uso. Wewe ndio alikuwa anamtaka hapo.
Wa, wasikia?
Mke wangu.
Wa kama mkubwa, hebu tuwe serious basi kimaisha.
Hebu mwachie kwanza. Hebu mwachie kwanza.
Hapa ishi vipi?
Hebu njoo. Hebu njoo.
Wewe unapenda wake za watu je?
Njoo kwanza, njoo, njoo kwanza.
Basi. Sasa moja nipa taarifa.
Mimi si nilikuwa kuniambia sasa hizi.
Haya njoo. Wewe mjinga ningeuponza. Nimeutunza tangu wewe ubabeke wala.
Mimi nipo, huwezi kuuponza. Huwezi.
Ah, achana mimi kabisa.
Sikiza sasa.
Usini. Shani.
Wala shaka kanyaga tuachane nao.